Ya wavulana ya Ortum iliyoko Pokot Magharibi imezindua mpango wa miaka 5 unaolenga kushughulikia changamoto za msingi zinazoathiri maendeleo ya wanafunzi. Mpango huu unalenga kuinua viwango vya kitaaluma, kukuza maadili mema miongoni mwa wanafunzi na kupambana na changamoto za kijamii kama vile utumizi wa mihadarati. Hafla ya uzinduzi imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kisiasa na kijamii, akiwemo gavana wa Pokot Magharibi Simon Kachapin na mtangulizi wake Profesa John Lonyangapuo, waliotoa wito wa kuunga mkono juhudi za shule hiyo katika kuimarisha elimu na malezi bora.
The strategic plan articulates Ortum Boys' mission, strategic objectives, performance indicators, and a 5-year development framework. It aligns with the Kenyan Vision 2030, the Basic Act, Education Act 2013, the CBC implementation framework, the United Nations Sustainable Development Goals, particularly SDG 4, which talks about quality education, SDG 10, reduce inequalities, SDG 13, climate action, and SDG 16, which emphasizes peace, justice, and strong institutions.
That strategic plan serves us for the next 5 years. And we also, alongside those, we have launched 13 policies that will guide us in the running of today's activities of the school.
I want to congratulate Ortum Boys Secondary School for launching this strategic plan, which has a number of one policies which touches on children's safety in schools. It is also touching on academic programs in the school, the issue of drugs and substance abuse in schools. And I want to congratulate the school because of enlightening such issues, which will go a long way in shaping the children of Kenya.